Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.
Ngoja nishuke chini. Nisikilize.
Sawa.
Kuna tatizo ambalo limetokea.
Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Unaona matokeo haya yanayoendelea kwa watoto wako?
Ndio.
Umeona wenzao watoto wengine wako vizuri alafu hawa watoto wako wana shida.
Ndio.
Haushangai?
Nashangaa.
Unashangaa. Kuna tatizo limetokea.
Ndio.
Lakini ili Mungu asaidie hawa watoto, sawa sawa?
Amen.
Lazima kwanza uchawi ambao umeingia katikati uondolewe.
Amen.
Kwa sababu kama hautaondolewa, mchezo huu utajikuta unaendelea. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Unamfahamu Catherine? Au mfahamu?
Namfahamu.
Umemkumbuka?
Yes.
Ni nani yako?
Mamangu mkubwa.
Asante. Familia ambayo umetoka, hii michezo ipo. Umenisikia?
Ndio.
Hii michezo Ipo.
ipo.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Watu kuzaliwa wakiwa wana ulemavu kwa sababu sawa, kuna mtu namuona kwenye familia ana shida ya akili.
Ndio. Ndio.
Unanisikia vizuri?
Ndio.
Unamfahamu?
Ndio.
Ni nani?
Huyo mama mkubwa ana binti yake. Ana mtoto wake.
Ndio.
Ila yeye lakini huo ukosefu wa akili ulitokana na alipata ajali.
Ndio.
Alipata ajali ya gari.
Pata ajali ya gari.
Yes.
Amekuwa mkosefu wa akili, amejikuta yuko hivyo.
Yeah.
Kwenye familia huo mchezo upo. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Sijawahi kuzaliwa kwenye familia lakini Mungu ananionyesha. Unamfahamu Neema?
Yes.
Nani?
Mdogo wangu.
Yuko wapi?
Yuko Kisesa, ni mtoto wa mamangu mdogo.
Kwa sababu kwenye familia uliotoka wewe, umenielewa vizuri?
Yes.
Kumekuwa na mambo ya ushirikina.
Yes.
Umenielewa vizuri eh?
Yes.
Kuna roho ya uganga iko kwenye familia. Mimi nitakueleza direct.
Sawa.
Sawa sawa eh?
Yeah.
Kuna roho ya uganga ambayo iko kwenye nini?
Familia.
Kwenye familia. Oh. Ambayo inatembea kwenye familia. Umenielewa eh?
Yes.
Kuna kipindi huwa kinafika wewe unajikuta una hali na kutokea ya kubeua. Unafahamu kubeua?
Yes.
Niko sawa?
Yeah.
Nini huwa kinatokea?
Huwa nabeua tu, yani naweza nikakaa hata ndani nilale labda masaa mawili matatu, nikawa nabeua tu, yani inatoka kama hewa yani tuseme.
Ndio. Sawa. Wewe unakuwa unabeua, unaona unapata ile hali ya kubeua lakini hauelewi maana yake ni nini. Ila sasa kama Nabii Angela nakupa maana yake ni nini.
Sasa.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwenye familia uliotoka kuna uganga. Umeelewa?
Yes.
Hicho kitu kinachokutokea unakuwa unabeua, unabeua, unabeua ni zile roho za kwenye familia ulikozaliwa wewe.
Sasa.
Umenielewa vizuri eh?
Sasa.
Kwenye ulimwengu wa roho nakuona hivi.
Yes.
Ule uchawi wa kwenu ulivyo. Umenisikia sawa sawa?
Yes.
Unakutana na mwanaume kwenye mahusiano, umenielewa?
Yes. Yes.
Anakuwa na wewe, alafu yule mwanaume ukimwangalia vizuri kiroho ana spirit ya uganga pia.
Yes.
Umenielewa vizuri eh?
Yes.
Alafu unapokuwa naye kwenye mahusiano ya, yani unakuwa kama msaidizi wake. Sijui unawafahamu hao watu. Yani mwanaume ni mganga na mke wake ana hicho kitu. Umenipata hapo eh?
Yes.
Ndio kitu ambacho kiko ndani yako. Walikuwa wanataka uwe mganga wa kienyeji. Sio wewe tu. Hata huyo ndugu yako. Umenielewa vizuri? Hata na yeye.
Yes.
Anapokuwa amelala usiku kuna watu wanakuwa naona wanakuja kama wamevaa kimila. Umenielewa eh?
Yes.
Wanakuja wanamchukua, wanaenda naye. Wanakwenda wanamtumikisha wanavyoweza, alafu wanamleta. Na kwa hivyo anapata shida, anasumbuliwa na kichwa.
Huyo Neema na huwa analalaga na nini nyeusi ile.
Ehe.
Nini mnaita?
Kaniki.
Kaniki nyeusi.
Aha. Analala na kaniki nyeusi.
Sasa mimi nilishindwa kumuuliza hii ina maana gani? Yaani akilala anaanza kutandika, afu nyingine anajifunga, afu ndo anajifunika blanketi.
Hivi nyie mnaelewa kweli? Eh? Nyingine anajifunga.
Alafu ndo anakuja blanketi anajifunika sasa.
Sasa hii inashangaza. So unakuwa unamuona anafunga kaniki na hivyo anatandika na lala, haumuulizi chochote?
Mimi sifuatiliagi mambo yao kwa sababu wana imani sana za uganga uganga. Na mimi huko siko.
Sawa.
Wewe unashindwa kuelewa kwa nini anafanya hivyo.
Sielewi.
Mizimu, uganga ule, uchawi. Umeelewa eh? Sasa yeye anajua anachokifanya. Sawa sawa? Wewe ndo hauvielewi. Ila dalili zinazokutokea unajikuta unakuwa kuna wakati unakuwa unabeua beua. Umenisikia?
Yeah.
Sio kubeua beua tu, kuna wakati hata njozi zinazokufuata unajiona kama uko kwenye makaburi unatembea.
Yes.
Niko sawa?
Yeah.
Wewe haijatoka mbali, huu mchezo uko kwenye familia. Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Sasa huyu mama, huyu unaweza ukakaa unajiuliza watoto inakuwaje? Shida iko kwenye familia yenu. Umeelewa vizuri? Kwa sasa inabidi huyu mama apigwe ili mambo yake yafe. Sawa sawa?
Yes.
Ili mambo yakae vizuri. Hizo roho za uganga ambazo walikuwa wanataka wakutupie wewe hazitakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikilize. Unaona unaingia kwenye maombi ya kufunguliwa hivyo, si ndio?
Yes.
Kuanzia wale wenye uganga wao, wanaofanya uchawi wao, hawatakuwa salama.
Yes.
Utakuja kuniambia.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu si ni walengwa, itabidi usaidiwe, ila na wao pia wapigwe.
Amen.
Utakapokuwa unafanyiwa maombi, utachukua karatasi na kalamu, utawaandika sawa sawa majina yao, ili utakapokuwa unafunguliwa moto wafate, kwa sababu kama wasipopigwa tatizo hili litaendelea zaidi.
Yes. Yes. Amen.
Umenielewa? Maki watoto wako watakuwa na wale ambao ni wazima watajikuta wana familia, alafu ndani ya familia hiki kitu kitaendelea tena.
Amen.
Umesikia vizuri eh?
Yes.
Mungu akupe neema ya kufunguliwa. Barikiwa.
Amen.